Ni Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali yanayojiri katika michezo tofauti tofauti. Inamaanisha kwamba ukiwa hapa unazungumzia michezo, si mchezo mmoja. Na leo hii kwa umaalum kabisa ninao watu ambao wamefanya kazi nzuri sana katika kipindi kifupi cha uongozi wao, na hii ni kuweza kusababisha ligi ya mpira wa kikapu mkoani Dar es Salaam kuweza kwenda katika kiwango cha hali ya juu na kuvutia na kurudisha baadhi ya watu ambao walikuwa washapotea kabisa katika mchezo huu. Ninaye katibu mkuu wa BD Basketball Dar es Salaam, Mpoki Mwakipake. Enzi zetu tukicheza tulikuwa tunamuita Kono kutokana na uwezo wake na mkono wake unavyoweza kushika mpira. Lakini pia ninaye mchezaji wa zamani wa Chui ambaye sasa yeye anaongoza kamisheni ya makocha, Bwana Brito Safari. Karibuni sana.
Asante sana Patrick, nashukuru sana.
Mambo vipi Kono?
Asante, nashukuru sana. Sisi ni wazima kabisa. Habari za Azam?
Azam tunashukuru Mungu, tunashukuru kwamba mmeweza kutuchezesha Kigoma, mmeweza kutukalisha mpaka saa 6 usiku, yote sawa kama Marekani, sio?
Ya. Kabisa, kabisa. Kama Marekani au kama miaka ile ya kwenu ile. Unakumbuka ni kawaida kulala hadi asubuhi, kukaa hadi asubuhi uwanjani, matamasha manini. Tunataka turudishe ile kitu. Kwa kweli inaleta raha kwenye jamii, kwa vijana na michezo kwa ujumla.
Safi. Brito, mambo vipi?
Yeah.
Fresh.
Kwema kabisa.
Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Naona makocha wameanza kukuelewa.
Sahihi, sahihi kabisa. Tulikuwa tuna shida kidogo, lakini saa hizi mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi.
Yeah.
Sasa unaona hata kwenye mabenchi, benchi zetu za timu zetu, angalau makocha wanaokaa pale kwenye benchi wana sifa. Kwa hiyo hiyo ni jitihada ambayo tunajitahidi twende nao vizuri.
Safi sana. Mpoki, tuanze katika hilo la msingi kabisa. BD mlikuja uongozini na sura mpya kabisa na mkatupa mission na vision yenu katika kuhakikisha kwamba mpira wa kikapu unarejea katika kiwango chake jijini Dar es Salaam. Katika muda ambao umekaa madarakani mpaka tunafikia kumaliza kwa tournament juzi, nini ambacho mmekiona mmeachieve na wapi kumekuwa kuna changamoto?
Asante sana Patrick. Niseme tu kwanza ni kushukuru sana kwa nafasi hii kuja kutupa sisi kuja kuongea lolote hapa kwa ajili ya watazamaji wetu na mashabiki wa mpira wa basketball Dar es Salaam. Tunashukuru sana Azam, lakini pia kwa nikielekea moja kwa moja kwenye swali lako ni kushukuru pia pale mwanzo ulisema kwa muda mfupi tumefanya mambo makubwa. Sisi tunashukuru kusikia hivyo sababu tunategemea kupata feedback kama hiyo kutoka kwa watu, hata kama ikiwa negative sana, lakini hili nalo linatutia moyo. Ni kweli kabisa tuliingia madarakani mwaka 2021 na hadi sasa tumetimiza mwaka mmoja na miezi kadhaa. Tumechezesha ligi mbili. Ligi ya mwaka jana ilikuwa fupi kidogo ya mwezi mmoja kutokana na changamoto za muda na vile vile kulikuwa na janga la corona ambalo lilikuwa kwenye peak sana, lakini pia kufuata sheria za TBF ilibidi tu BMT ilibidi tusajili timu na vitu kama hivyo. Mwaka huu tumecheza ligi proper, tunashukuru sana, na ligi imekuwa ni nzuri na yenye changamoto, yenye msimuko mkubwa sana. Kuna maeneo ambayo sisi kama BD tukijiangalia tunaona tumefanikiwa sana na bado tunahitaji kuachieve zaidi. Na ukiacha kufanikiwa, lakini pia kuna changamoto ambazo tumekutana nazo nyingi katika uongozi wetu. Moja ya eneo ambalo tunaweza tukasema tumefanikiwa sana, kwanza tu kuifanya ligi run. Ligi run, na sio tu run, lakini imerun katika viwango ambavyo tunaona kabisa ligi imesogea. Ukiangalia mwaka huu tumeweza kuandaa ligi ambayo kwanza ilikuwa na pre-season games, kuziandaa timu. Unajua miaka ya nyuma, tujaribu kuangalia miaka ya nyuma, ligi inapoanza utasikia timu nyingine inasema kuna mtindo unasema gari litawaka humo humo. Patrick utakuwa unajua gari litawaka humo, mechi zitakuwa gari litawaka humo humo. Lakini mwaka huu tumerun vizuri kabisa pre-season games ambayo inafanya mareferee wahudhurie zile pre-season na wachezaji. Kwa hata ligi inapoanza watu wanakuwa na moto. Tumekuwa na ligi ya ushindani kuanzia mwanzo. Zamani ilikuwa ligi inafika playoffs ndio ushindani, lakini kuanzia mwanzo kulikuwa na upinzani mkubwa sana. Unasikia JKT anapata upinzani kwa Oilers au Pazi anapata upinzani kwa Outsiders. Kwa hiyo ilikuwa ni ligi nzuri sana. Lakini pia tumefanikiwa kuanzisha utaratibu wa watu mashabiki wetu kuchangia mchezo wetu. Umekuwa ni mchezo wa bure siku zote na unashuka thamani siku hadi siku, lakini tumejitahidi kufanya mipango ili watu wachangie kikapu Usiseme tu kuja pale uwanjani kuangalia na kulaumu, lakini uchangie maendeleo, sababu kuna changamoto nyingine zinahitaji fedha. Kwa hiyo ukichangia, sisi tunajua kutatua matatizo madogo madogo ambayo yanazikabili timu zetu na mchezo wetu kwa ujumla. Kwa hiyo tulianza utaratibu wa kuweka viingilio katika viwanja na mwitikio ulikuwa mzuri sana kwa mashabiki wetu na chama, na wametupongeza, na tunaona kuna mambo ambayo tutaweza kuyasolve katika siku za usoni na kuondoa na changamoto ndogo ndogo ambazo zinatuface kila siku. Zaidi ya hapo, tumekuwa na ligi ambayo imeleta mapinduzi, hasa aliposema mwenzetu kocha, kwenye maeneo ya ufundi. Kwa mfano, tulikuwa na kozi za makocha tumefanya kabla ya ligi, kozi za marefa, na watu wengi wameitikia kuja kusoma ukocha, na watu wengi wamesubmit certificate zao kabla kuwa registered kuwa kukaa kwenye bench. Na tumekuwa na, ukiangalia hata game ime elevate kidogo kutokana na watu wana vyeti na wanajua taaluma ile ya coaching. Kwa unakuta game hazichezwi tu, kila timu ina ufundi, unaona kuna kitu fulani kinachezwa, kinasimamiwa, weledi upo, imetusaidia sana kwenye ligi kuinua kile kiwango chetu cha mchezo. Lakini pia sisi kama BD tunahisi bado tuna kazi kubwa ya kufanya, sababu target yetu sio tu kuwa tofauti na ligi iliyopita, hapana. Target yetu kwa sasa hivi ni kama kuifikia level ya East Africa. Unajua East Africa kuna kama benchmark ni Rwanda pale labda na Uganda. Tukifika pale tutasema sasa tuende nje hapo. Tufike huko Congo labda, tufike labda Egypt na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi tunataka tufike ile level ya wenzetu wa East Africa ili tuweze kucompete. Na tunaamini tuna shughuli, kazi kubwa mbele yetu, na kwa ushirikiano wa wadau Azam kama hivi na wengine, naamini tutafikia malengo ambayo tunakufikia. Changamoto ambazo tunazo ni nyingi. Moja wapo kubwa naweza nikasema ni usimamizi wa mchezo. Sisi ni viongozi wa basketball, lakini tukiri kwamba hatuna elimu tosha kuhusiana na michezo. Huu ni kweli, tumekuwa wachezaji wa zamani, tumecheza mchezo, tuna passion ya kuwa viongozi, kusaidia kupeleka gurudumu la maendeleo mbele, lakini bado tunahitaji elimu ya kusimamia michezo. Sasa hizi tunatumia tu elimu ya hizi nyingine ambazo tunazo, lakini na uzoefu wa wenzetu kupata mahusiano na vyama vingine vya nchi nyingine tofauti, kusogeza mbele gurudumu, lakini kuna ile elimu kabisa ya sports management na vitu kama hivyo tunahitaji sana sisi ili iweze kusaidia mchezo wetu uende vizuri zaidi. Lakini zaidi ya hapo tuna changamoto ya facilities. Moja kubwa ni uwanja. Uwanja umekuwa ni tatizo bado kama chama na kama tuanze kwa level ya chama ambako mimi nipo. Kama chama hatuna uwanja, tunasema tukajua huu uwanja wetu. Uwanja ambao tumekuwa tukitumia tukiutegemea ni uwanja wa taifa wa basketball uliotetemeka kwa miaka mingi, ambao pia nao unatumiwa na michezo mingi sana. Lakini pia tuna uwanja wa ambao tumechezea finali zetu wa Don Bosco, ni uwanja wa taasisi ambao pia nao kidogo hauko reliable 90%, kwa sababu wakipata tukio kubwa ambalo lina hela nyingi zaidi mtaambiwa mpumzike na vitu kama hivyo. Ya, unaelewa eh? Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya kiwanja na tunatamani tungekuwa kama chama tuna kiwanja chetu, na kama serikali inatusikia saa hizi basi iweze kuliangalia, sababu mchezo wa basketball unakuwa wa kasi sana, na ukiangalia kwenye serikalini kuna michezo ya kipaumbele wameiweka kabisa.
Yeah.
Katika michezo 6 basketball upo.
Haukosekani. Unawezaje kukosekana?
Na umepanda mwaka jana, ulikuwa haupo, umepanda mwaka jana basketball.
Yeah.
Ilikuwa riadha, football, netball, ngumi na nini sijui, lakini basketball imeingizwa mwaka jana.
Boxing.
Tunamshukuru sana Mama Samia na timu nzima BMT, na tunatamani sasa kwenda kwenye mchezo kipaumbele na vipaumbele vingi vya michezo za facility vije sasa na vitu kama hivyo.
Brito, kwenye eneo ambalo ameligusia katibu hapa, amegusia kuhusu changamoto lakini na changamoto negative na positive katika kipindi ambacho mmeingia madarakani. Lakini kwenye swala la makocha ambaye amezungumzia kwamba mnahitaji kuwa na cheti fulani ili kuweza kukaa kufundisha pale. Tukija katika hilo, ligi iliyofanyika kidogo na ligi hapa iliyofanyika, tukiangalia vilabu ambavyo vinashiriki ligi ya Dar es Salaam, ufundishaji, mabadiliko, kabla ya sisi kuangalia mechi ambapo umekuwa ukitembelea viwanja hivi, umeuonaje? Na tunaweza tukapiga hatua baada ya muda gani?
Mimi kwa kweli ni ligi hii msimu hii miwili ambayo sisi tumekuwa viongozi wa chama, nimeona mabadiliko makubwa especially kwa hii kozi ambayo iliyoendeshwa ya taifa. Tumepata washiriki na asilimia kubwa wametoka katika hivi vilabu ambavyo vinashiriki ligi. Kwa hiyo tumeona kabisa hata timu zinavyocheza unaona kabisa kuna mwelekeo fulani upo.
Na siku zote nawaambia makocha, sio kuwa na cheti tu. Sisi tunaendesha kozi hizi, hatuhitaji uwe na cheti. Tunataka hizo implementation katika viwanja vyenu huko. Tuone matokeo, tuzalishe, tuzione hizi timu sasa basi zinabadilika. Ndio lengo hasa. Sio kutoa vyeti. Kwa hiyo tunategemea, nategemea mi kamisheni yangu vile hata hii off season, tuangalie program hii off season wanafanya nini vilabu mbalimbali. Wanafanya nini kipindi hiki, timu ziko off season au timu ziko katika matayarisho au mashindano mengine NBL, Taifa Cup, lakini baada hapo kuna off season hapo itaendelea. Wachezaji individually wanafanya nini kipindi hiki? Je, wamelala au coaches wanaandaa program za wachezaji individual wanawapa, wanakuwa naendelea wenyewe, au kutakuwa kuna program, yani kuna program ya pamoja ambayo labda kama sasa hivi off season tunasema Pazi wana program yao, labda na shooting drill siku fulani. Chui wana program yao, labda wana transition defense au wana transition offense. Savio wana transition offense au transition defense. Yani hivyo yani kila center zile zinakuwa zina program off season. Kwa hiyo mchezaji anakuwa anajua sasa hivi naweza nikaenda leo kuna program labda shooting drill iko vijana. Kwa hiyo naenda vijana pale napata mazoezi ya kushoot labda under pressure au of the dribble, yani type of shooting, kila kitu anapata. Kwa hiyo ile itawabadilisha wachezaji, sio kukaa katika eneo moja tu la kucheza. Na vile vile anapata ujuzi wa makocha mbalimbali. Kwa hiyo ni program ambayo nilikuwa nafikiria ni kwa kamisheni yangu kulingana na makocha tuliokuwa nao, itawasaidia wao vile vile kubadilishana huo ujuzi, na vile vile tutawasaidia wachezaji wasikae idle kipindi hiki ambacho tumemaliza haya mashindano.
Nirudi kwa hapo hapo na katika jambo moja muongea la msingi sana. Nikiangalia ligi hii tuliyomaliza, kuna baadhi ya timu, nikizungumzia baadhi ya timu, kwa mfano timu ya jeshi wanawake, JKT wanawake, katika timu ambazo zimeweza kufika mpaka stage ya fainali, nikiweza kuangalia kwamba mabadiliko yamekuwa ni madogo sana kwa wachezaji wa kike, yani imekuwa namba inajulia ni ile ile, na wengine unaona ule mwili sasa unaanza kukataa kuweza kucheza katika kiwango kile. Umeangalia vijana Queens ambao wamemaliza na unbeaten records, umeona kwamba kuna maingizo ambayo yamekuwepo na kumekuwa kuna mabadiliko. Sasa kwa hawa makocha na hizi taasisi kwa mfano jeshi wenyewe lizungumzia vizuri kabisa nini wanachotaka kukifanya, lakini makocha wa timu hizi mna insist nini? Kwa sababu hizi ndio timu zilikuwa zinatoa wachezaji ambao wanaleta msisimko na upinzani mkubwa katika kikapu hapa mkoani Dar es Salaam.
Ni kweli, unajua wewe mwenyewe Nyambela unajua Patrick, unajua kwamba mtu akicheza kwa muda fulani inafikia kipindi hata ile agility inapungua, inashuka. Hawezi kucheza miaka 20 akawa na performance ile ile. Kwa hiyo lazima awe na backup. Kwa hiyo hii ni changamoto ya karibu vilabu vyote. Ukianza kuangalia hata vijana pale vijana wadogo wanakuja. Ukiangalia Pazi saizi kuna vijana wadogo, kuna hii timu ndogo inakuja. Kwa hiyo kila klabu inapendeza wakawa na timu ndogo, timu ya pili ili iweze kuja, wale wanapochoka basi wanachukua eneo. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo unakuta sawa, hizi timu ulizozungumza vile vile unajua si majukumu ni mengi, majukumu ni mengi.
Mengi sana.
Unakuta majukumu huyu anakwenda kwenye jukumu hili, anakwenda kwenye jukumu hili. Kwa hiyo ni changamoto, nadhani wanajua nini wafanye wenyewe ili waweze ku rescue situation ambayo tumeiona hata sisi.
Sawa sawa.
Lakini wanajua nini wafanye.
Nimekuelewa vizuri sana.
Ila mimi binafsi sasa hivi basketball ni vijana wadogo. Nadhani umeangalia game zetu hii. Unaona Tekenya anavyokimbia, Tekenya anavyokimbia na mpira, anavyo dribble. Basketball ni ya vijana. Ni ya vijana. Kwa hiyo umri nao wakati mwingine, angalia Dula. Dula anajitahidi, Dula Zungu.
Ukiangalia ile All-Star Game alivyokuwa anacheza Dula Zungu kwa umri wake, au Simkoko kwa umri wake, anajitahidi. Lakini sasa nani anaokuja kuchukua nafasi ya Simkoko au ya Dula Zungu? Ndio kazi ya makocha. Hiyo ndio mbegu sasa tunaizalisha sisi, ili angalau waweze kutafuta wachezaji, waweze kuwafundisha, ili baadaye mwisho wa siku waje kuwa kama wakina Dula ambao wamecheza Ushelisheli, wamecheza wapi, wamecheza wapi. Ndio kazi yetu kubwa sasa.
Mpoki, ligi tukiangalia ya Tanzania, hususan hapa Dar es Salaam ambapo tunapozungumzia, tayari kulikuwa kuna wachezaji wa kigeni muda mrefu. Huko nyuma kuna waliokuwa raia wa Marekani waliokuwa wamekuja kucheza hapa mpaka ikaja era ya kina John Tambwe, Sambo na wengineo ambao walifika hapa nchini Tanzania. Tumeona ingizo la wachezaji wa kigeni, na sio mwaka huu tu, limekuwa likiendelea katika ligi yetu. Katika hili nyinyi mna mpango gani? Maana nimeona kuna mhamasiko mkubwa kama Watanzania wanavyocheza wengi Uganda, hapa katika ligi ya Dar es Salaam, nini ambacho mnakiongezea au kuna limitation gani ya wachezaji wa kigeni kuweza kucheza vilabu?
Okay, so asante sana Patrick kwa swali zuri. Ni kweli ligi yetu inaruhusu wachezaji wa kigeni kutokana na kanuni ambazo tumekubaliana. Unajua mara nyingi kanuni tunapanga na viongozi wa vilabu, na tulikubaliana kila kwa msimu huu tuweze kuruhusu wachezaji watatu kusajiliwa, na hatuna limitation wangapi wawe uwanjani, hata wakawa namba yoyote, hata ukiamua wote watatu ni sawa. Lakini pia kipindi hiki ambacho mashindano yanaendelea, watu wanaangalia impact ya wale wachezaji kwenye timu zetu na kwenye ligi yetu, nini tunajifunza. La katika hilo tunapata maoni tofauti tofauti. Kwa mfano tumekuwa tukipata maoni kwamba turuhusu tu kama football, watu wawe huru, kama mtu anaanza kusajili timu nzima ya kigeni sawa, kwa sababu kuna mashindano ya kimataifa makubwa yanaendelea kwenye zone yetu hapa, haya BAL yanafanyika hapa hapo nani tu kuna zone 5. Kwa hiyo watu wanaruhusu watu wawe huru tu kusajili wachezaji wote wa kigeni, labda tu limit namba ya wachezaji kucheza kwenye mechi moja, lakini kama 12 asajili, 25 akiweza na uwezo asajili tu. Labda itatusaidia zaidi na bado tulifanya maamuzi hilo. Lakini niseme tu ukweli na niwapongeze wenzetu wa timu kama ya Oilers kwa wachezaji ambao waliwaleta Tanzania kwa ajili ya mashindano mwaka huu. Unaona kabisa ni wachezaji ambao tumejifunza. Yaani tumejifunza viongozi, wamejifunza wachezaji, wamejifunza viongozi wa makocha pia. Ni level fulani ya uchezaji au ya kiwango kwa kweli ambacho sisi hatuna hapa. Wamekuwa na wachezaji ambao kama yule point guard hivi ninavyokuambia amerudi kwa ajili ya BAL, timu yake ilikuwa inamsubiri, na yule bigi wa Oilers tunaambiwa ana miaka miwili tangu anaanza kujifunza basket. Angalia level ya coaching na commitment wa huyo mchezaji mwenyewe na huyo mtu anayemfundisha. Ndani ya miaka miwili aanze kudisplay kile kiwango kile kikubwa na namna ile.
Na ni Zambia tu hapo,
Na ni Zambia. Kwa kweli tunahitaji watu kama wale moja, lakini pia katika sheria inayokuja, kanuni ya ligi ya mwaka kesho, ili wakae kabisa wajiandae viongozi, nadhani tunaenda kuliweka ili mchezaji wa kimataifa aje hapa lazima awe anapata namba katika timu yake, au hata anapata timu ya taifa. Hatutaki kuja hapa garasa. Yaani anakuja mtu kwa sababu tu ni foreigner, katoka tu Kenya anakuja hapa anakaa benchi, wanatumika wachezaji wa nyumbani kwa muda mwingi.
kwa nyumbani,
Alafu huyo mtu kumbuka, ukishamleta hapa huwezi kuacha kumlipa
kuanzia permit mpaka vyote,
kila kitu. Kwa hiyo ni bora umlipe Mtanzania. Kwa hiyo ili tutaweka sheria kabisa, ili utuletee mchezaji kucheza hapa, si lazima tuthibitishe kwamba mtu anacheza timu yake ya taifa au hata kwenye timu yake iko katika zile best five, ilichukua msimu uliopita, ilichukua ligi na yeye alikuwa first five starter na vitu kama hivyo
au takwimu zinamuonyesha yuko vizuri katika.
Yuko vizuri.
kabisa. Hatutaki tu klabu imemchukua imemleta hapa alafu unampotezea mtu nafasi mwingine, au anakuja hapa anakaa bench. Kwanza tutakuwa tumesaidia vilabu na pia tumewasaidia watu wetu.
Okay.
Yeah. Hilo ndo target yetu, na milango kwa kweli iko wazi, tutaendelea kupokea wageni, hatuna shida, ila nini kifanyike kwenye kanuni tutakaa na vilabu pamoja ili kuweza kudiscuss kwamba kanuni zijazo iweje, lakini kuna mengine ambayo yako kwenye mandate yetu tunaweza kuyapanga kwamba hatutahitaji mtu ambaye yuko chini ya kiwango.
Playoff finals unazungumziaje? Nini ambacho kwa jicho lako Brito kama kocha, mkurugenzi wa hiyo commission ya makocha umekiona katika finals hizi kwa timu za wanawake na timu za wanaume?
Tukianza upande wa timu kwa ujumla, kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji, zimekuwa za msisimko sana. Zimekuwa za msisimko. Nimependa sana assistant coach wa Ukonga. Amekuwa ana mwendelezo mzuri. Mbise. Mbise amekuwa na mwendelezo mzuri.
Unaona hata ile substitution yake jinsi inavyokwenda, game, the way anavyoweza ku control ile benchi akishirikiana na head coach wake. Kwa hiyo nimependa kwa kweli ile Ukonga walivyoshirikiana. Wengi hawakutegemea kama Ukonga Kings wangeweza kufikia hatua ile pale. Vile vile vijana Queen, nimeona saizi wanakaribia, wana timu kubwa, wanaweza wakiendelea na mazoezi vizuri, wakawa wasimamiwa vizuri, wakawa na program nzuri za makocha wao, wanaweza wakatuletea sifa baadaye Tanzania. Ni karibu kila eneo nimeona pale wana point guard, wana shooting guard, wana center, sala. Ni usimamizi tu na program nzuri. Naamini wanaweza wakaleta sifa baadaye. Vijana wamekuwa wana mwendelezo mzuri. JKT vile vile na wenyewe wako vizuri. Unajua mchezo huu ni ukifanya mistake ndogo mtu ndo anachukua advantage. Yaani mistake ndogo, nadhani nimeona final games. Turnover moja, watu wametake lead. Kwa hiyo ndo, lakini uwezo sio kama wanatofautiana sana, hapana. Ni benchi linaweza likasaidia na wewe mchezaji, individual skills. Inafikia kipindi unaona kabisa hapa play imeshindikana, team play imeshindikana, sawa. Watu wanacheza transition, watu wanarudi kwa wakati. Haya, mchezaji binafsi sasa tunataka hii individual skills. Sasa individual skills unaipataje? Unaipata kwa mazoezi binafsi. Mazoezi binafsi pamoja na programu ya kocha. Timu haiji kuwa timu tu, inaanzia katika individual. Sawa, tunaenda kwenye group, alafu tunaenda kwenye timu. Kwa hiyo hivi vitu ni muunganiko mpaka kufikia kwenye timu. Je, wewe individual skills yako imekaa vizuri? Ndio pale tunaanza kutofautiana kwa hizo final game. Angalia performance, shooting performance. Timu inaweza ikashinda kwa nani? Kwa free throw. Sasa hiyo ndio shida kwa timu zetu nyingi. Sisi makocha tuna train timu vizuri, ila free throw performance hatuangalii sana, na hiyo ndio inayotupa ushindi. Mimi nakumbuka wakati na timu yangu Makongo Sekondari uye Rwanda, nimeenda kucheza nusu fainali. Game ilikuwa ni ngumu, lakini tulishinda kwa free throw. Yaani mimi nilishinda kwa free throw. Amini Mkosa kila kiingia pale anapata, kila kiingia anapata, mpaka tukashinda game. Kwa hiyo hiyo ni vitu vidogo vidogo sana, zile small details lazima makocha tuangalie hiyo nani free throw performance, wachezaji na wenyewe kuwasisitiza wafanye individual sana, shooting wasikalili shoot tu, sijui set shot, wafanye variety of shoot, sijui floater, sijui under pressure of the dribble, kila kitu. Hii itasaidia sana kubadilisha wachezaji wetu.
Na ndio vitu ambavyo kwenye game nadhani Patrick, kwenye game zetu hizi playoffs au kwenye ligi yetu kuna aina fulani ya uchezaji ambao kuna vitu vioni. Unaona, kama ile hook shot nini, bank shot, watu hawatumii sana, sijui makocha yani watu hawa practice labda bank shot, sijui watu hawa practice kabisa siku hizi, sijui kwa nini.
Floater, mtu anaweka block.
Labda mimi nafikiri labda kwa sababu niko nje ya mchezo muda mrefu, labda kwamba skills na namna ya kufundisha na sizes ndio inabadilisha watu wetu wasicheze, au ni kwamba wanapewa tu hizo na hawazitumii kwa sababu wana vitu vyao ambavyo wanavyo vichwani.
Mimi unajua hata level ya makocha iko tofauti tofauti sana. Na mimi binafsi kama kurugenzi yangu ya makocha, kitu ambacho mpaka sasa hivi napigania tupate instructor wa FIBA atoke Dar es Salaam Tanzania. Yaani hilo ndo naopigania, kwa sababu mpaka sasa hivi ukianza kuangalia zile level za makocha wengi unakuta wana FIBA moja 1, FIBA moja 2, na wengine wana level za taifa tu hapo. Kwa hiyo hizi kozi za makocha ndio zitasababisha sisi hata wachezaji wabadilike, kwa sababu kila siku kocha atakiwa ajifunze.
Mpoki, anachokizungumza Vito hapa, kuna watu ambao wana level kubwa sana ya ukocha na bado wanaendelea kutumika.
Brigedia mstaafu Kimwaga, level yake inajulikana katika kufundisha. Hassan Kange, Delphinus Penalties wako hapa na bado labda mtakuwa na engagement ipi ya kuwaleta hawa watu?
Yeah, Delphinius. Okay. Okay, labda nilizungumze hilo. Tumeendesha kozi ilifanyika hapo JMK Park. Tulimwalika General Kimwaga.
Mlishampata Kimwaga. Sasa turudi katika hilo kwa sababu ni tamu sana na hili nilikuwa nataka nilizungumzie, tuone nini ambacho kipo na wanachokifanya BD katika kuhakikisha kwamba zile dhahabu ambazo zilikuwepo na zipo katika kufundisha mpira wa kikapu zinatumika kurudisha level ya mpira wa kikapu.
Tulimpata.
Twende katika mapumziko, tutarudi baada ya muda mfupi. Ni Wednesday Night Live tukiwa tunaambamba kuzungumzia maendeleo ya mpira wa kikapu mkoani Dar es Salaam, lakini pia mafanikio makubwa ambayo yamefanyika na shuhuda ikiwa ni fainali za ligi ya mpira wa kikapu mkoani Dar es Salaam. Nipo na katibu mkuu wa BD Bwana Mpoki Mwakipake, lakini pia nikiwa na mkurugenzi wa makocha Bwana Brito Safari. Na Brito, kabla tujaenda katika matangazo, kuna jambo nilikuwa nazungumzia baada ya swali langu kuhusika kuhusiana na wale makocha wazoefu wa zamani ambao wana madaraja ya juu sana walioko hapa, wanatumika vipi na wako hapa jijini Dar es Salaam.
Sawa sawa. Tulifanya juhudi kubwa kumpata kwanza Kidume
Henry Mwinuka,
N Munuka ambayo yuko ni kocha wa timu ya Rwanda.
kocha timu ya taifa ya Rwanda sasa, ndio
Timu ya taifa ya Rwanda ya. Tulifanya juhudi kubwa na mazungumzo ya mwisho ilikuwa haji kwenye hiyo kozi ambayo ilikuwa tulioendesha, lakini ikashindikana, alipata majukumu mengine. Kwa hiyo ikashindikana, basi tukampata Delphinius, General Kimwaga naye tulikubaliana naye, lakini naye akapata baadaye majukumu mengine. Lakini makocha waliokuwepo waliweza kufanikisha ile kozi. Alikuwa coach Bahati Mgunda, Ashlafu pamoja na Manyerere ambao wote wana level ya FIBA, kwa sababu ile ni kama basic coaching course ya taifa, haina shida sana. Baada ya step ya kwanza kupiga ile kozi, kuna step ya pili. Kwa hiyo baada ya step ya pili ndio tumewaandaa sasa kwa ajili ya kufanya kozi ya FIBA. Hiyo kozi ya FIBA instructor analetwa na FIBA. Tutaomba TBF watamleta instructor, lakini lengo hasa ni kubadilishana ujuzi, kwa sababu kuna makocha wengi ambao kama Henry Mwinuka yuko Rwanda. Tunataka basi angalau tubadilishane ujuzi. Kwa nini yeye amekuwa kocha wa taifa la Rwanda na tunaona faida yake, tunaona mafanikio yake ya huko nchini Rwanda.
mafanikio.
Kwa hiyo kwa nini tusibadilishane naye ujuzi? Angalau si kozi, hata semina tu. Makocha wetu wa Tanzania tufanye semina. Kocha Henry Mwinuka, Coach Kimwaga, Delphinius na wengine wote ambao walishapita katika hizi nafasi za ukocha ambao wako sehemu mbalimbali. Kubadilishana, yani tubadilishane mawazo, semina mbalimbali. Angalau hii itasaidia makocha wetu angalau wabadilike. Lengo hasa kila siku kocha anatakiwa ajifunze. Kila siku kocha anatakiwa apate elimu, apate elimu. Hii kuna challenge nyingi, unakutana na mchezaji anakuuliza swali. Bwana, hii inakuwaje? Hii inakuwaje? Kwa hiyo kocha akiwa na elimu kubwa hata ile confidence inaongezeka. Basi.
Mpoki, tulikuwa tunaongelea hili swala hapa la makocha, lakini pia hata level niligusia swala hapa kwamba kuna baadhi ya timu zimekuwa na, siwezi nikasema tu wachezaji wale wale, lakini ni kwamba wachezaji kiwango kinateremka. Wamekuwa muda mrefu kwenye ligi, wengine wana majeraha wanarudi na hamna namna. Na moja ya timu au baadhi ya timu ambazo nikizungumzia na nimezigusia awali Tulikuwa uwanjani mimi na wewe wakati Brigadier Kimwaga akifundisha ABC. ABC akina Kwale, ABC akina Mdima, ABC akina Mapunda.
Dogo.
Kocha wangu vile vile.
Na wewe mwenyewe hapo Bito. Alafu pia tulikuwa tunaangalia JKT ambayo ilikuja kutoa vijana kama kina Charles Makene na kina Mkumbo na wengineo. Timu hizi ukiziangalia tu kwa jicho la nje unaona kwamba zina advantage ya kila kitu. Advantage hiyo kwa sababu nazungumza mimi niliyoko hapa, tumeona timu za mpira wa miguu za jeshi na kile facility zinazopata na jinsi ajira zinapopatikana. Nyinyi ndio stakeholders wa basketball hapa. Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa na timu hizo katika mkoa wenu. Vipi JKT na jeshi, tatizo liko wapi?
Okay, asante Patrick kwa swali zuri. Na hapo hapo nikurudishe kidogo swali kwako na kwa watazamaji. Kwa nini hizi timu za jeshi JKT au JKT Ruvu JKT, sijui Ruvu Shooting, sijui nini, kwa nini hakuna mchezaji mwendana na miaka 35, 30 na ngapi?
ABC, Jeshi Stars, shooting.
Unajua eh? Yaani unaweza kuona kuna kitu kwenye basketball tunapotea. Kwa mfano JKT Jeshi Star, ile timu ya wanawake JKT Star, Jeshi Star ilikuwa na compete na nani, na vijana.
Jeshi Stars. Vijana Queens kwa final.
Yaani unaona kabisa experience wise JKT walikuwa wana kila kitu.
Jeshi Stars wako juu vizuri.
Yeah. Wale ni vijana mabinti wadogo kabisa. Wanacho zamani tushazoea jeshi atakufunga kwa endurance, atakufunga kwa nini? Lakini wale wadada wa timu ya jeshi umri wao umeshaenda. Ni kipindi cha kufeza watu waje watu wengine. Unakuta wengi wanacheza netball, wanacheza na huku, na mimi wengi nimecheza nao miaka ya nyuma. Kwa mfano niseme tu dadangu mmoja ameshiriki mashindano haya mwaka huu, dada Asha. Yule amecheza kipindi cha Pazi.
Asha Chenge.
Ya, kuna dada mwingine anaitwa dada nani pale nimemwona, lakini ni watu ambao sawa ni ajira, lakini jeshi wana uwezo kuzalisha watu wengi kuliko hata hivi vilabu vingine vya kiraia.
Dolita
Mtu pekee anaenda compete na jeshi anaenda kama vijana. Vijana ana advantage moja ya kuwa na shule pale ya kike Zanaki, uwanja wao.
Zanaki.
Kuproduce wachezaji pale ni rahisi sana vijana, na wataendelea kuwa hivyo. Lakini wana advantage pia ya kuwa na mmoja wa kiongozi huko kwenye JMK Park. Ni center ya michezo, watu wanajua kucheza pale, wanaonekana, wanapata nafasi. Sasa basi, mimi kuna wakati nishakaa na kiongozi wa jeshi nikamwambia, nyie mnaweza mkawa competitive kwenye basketball ya wanaume na wanawake, na hata hizi nchi za nje, sio wachezaji kimataifa wasitusumbue. Kwa mfano, usimchukue mchezaji tayari akishakuwa cream ndio kampa nafasi ya jeshi. Nyie mna shule, nikawaambia, mna Mgulani, mna Makongo, sio na shule gani?
Makongo. Zipo shule nyingi sana za jeshi.
Kuna mashindano ya sekondari ya shule ya msingi, na shule za msingi na sekondari UMISETA. Hawa watoto mwanze kuwaona huko, mwanze kwa sport kuanzia huko. Alafu akishamaliza la saba mpeleke Mgulani, Mgulani au mpeleke nani Makongo.
Kama walivyochukua kina Makene na nyinyi hapo.
Au sisi enzi zetu. Mpeleke hizi shule za sekondari. Kwa hiyo akatulia anasoma sekondari, anachezea JKT ndogo au JKT, sababu kuna JKT Mgulani. Akifika form 4 kamaliza, akienda form 6 sawa. Msimseme aingie jeshi moja kwa moja. Hata akiingia, naamini jeshi kuna nafasi za kwenda kusoma watu. Hata akienda kwenye degree level private, amwezi kuwa na mkono huko, labda amwezi kulipa ada, lakini the fact kwamba mmempa shule ya msingi, mmempa primary na secondary, sorry, secondary na high school bure, huyu atakuwa royal kwa hii timu, kacheza JKT na vitu kama hivyo, mnaingia na mikataba hata na wazazi wake. By the time anamaliza chuo kikuu, anaingia jeshini. Hata kama atacheza sana kwa level chuo kikuu, hatacheza sana, lakini bado kipindi chote, sababu ni prime time ya kijana kucheza basketball, kucheza mchezo competitive. Naweza kusema miaka 17 hadi miaka 25, 30 hapo, si ndio?
Yeah.
Hapo yuko kwenye prime time anacheza vizuri sana. Ndio kama mmemtumia vya kutosha huyo mchezaji. Haiwezekani hadi leo JKT, especially wanawake, kuna wachezaji ambao wameshacheza basketball almost miaka 15 bado wako wanataka kwenye ligi kubwa wanashindana na Mei. Kidogo hapo naona kuna changamoto, kuna tatizo, wanahitaji kufanya kitu. Wawape nafasi watoto wa kike kwenye hizi shule ambazo wanazimiliki kama vitu, kama jeshi, kama taasisi. Wasome, wacheze kikapu. Usije ukashangaa, kwa sababu kikweli ni ndoto ya kila mzazi, ni ndoto ya kila mzazi au mlezi kuona mtoto wake anapata elimu na muda huo anaenjoy maisha, anafanya kile anachopenda. Ukimpa mzazi nafasi kama mtoto wako nitamsomesha hapa, hamna ambaye atakataa kabisa, atakataa.
Kabisa.
Atampa nafasi mtoto asome, labda alikuwa hawezi kumsomesha, mtoto ana kipaji, wape nafasi mtoto asome. Baada ya hapo anaingia jeshini, kuna ajira, tutapata timu nzuri sana ya jeshi miaka 5 ijayo, 4 ijayo. Kwa hiyo kitu ambacho kinawezekana. Nadhani jeshi tu wajipange na hizi taasisi nyingine zijipange.
Changamoto iko katika mambo hayo kwamba labda kumekuwa kuna kuangalia zaidi ajira kuliko kuangalia kugroom watu kuweza kufikia huko juu.
Ya, uko sahihi. Wenyewe wanachoangalia, wanataka kuchukua ready made player, wamchukue kashakuwa vizuri, ana nani yake, njoo tukupe ajira.
Na huyo naye anatafuta ajira.
Na yule anatafuta ajira.
Asipopata ajira anaondoka.
Ya, na system ya jeshi saizi kidogo ni ina changamoto kupata ajira kama unavyojua eh.
Yeah.
Kuna ile reserve mnaweka wanapitia sijui nini nini JKT baada hapo eh. Kwa hiyo the best way ilikuwa ni kuanzia hapa chini tangu sekondari mpe, sababu hapa ndo anatumika vizuri. Mimi nadhani Patrick, kama unakumbuka enzi zetu, Patrick, nimeenda kuona ukichezea Pazi ulikuwa form 2 labda niseme au form 1 sijui form 2. Lakini kwenye ligi yetu sasa hizi ukiangalia Patrick, kuna wachezaji kama 600 kwa ile namba ya usajili ya wachezaji 25, 20 kila timu. Kuna timu 16 za wavulana na 6 za ni kama 20 na ngapi. Kuna wachezaji kama 600 ambao tunao tumesajili. Katika wachezaji 600 na kuambia Patrick, unaweza kuwa na wachezaji labda 50 tu kwa sekondari. The rest wote ni degree holder.
Hawajapita magnet, hawajapita wapi hapo?
You see, the rest ni degree holders au diploma au wanafanya kazi zao. Ni tatizo kwa system ya ukitaka mafanikio makubwa ya mchezo.
Kwa sababu walikuwa na majukumu makubwa sana.
Uko sahihi, asipokuja uwanjani utashindwa kumnani. Ambaye mimi niko kwenye barua, basket hailipi, nipo kazini. Nilipata lawama, siwezi kusema wazi, kuna timu moja nimeambiwa wachezaji wanaonekana tu kwenye games pale uwanjani. Na ni finalist au kwenye playoffs. Wanaonekana siku ya mechi tu. Mazoezini hawaji, kocha analalamika.
Yeah.
Nitapanga vipi mambo yangu kama watu hawaji mazoezini? You see, eh?
Yeah.
Lakini ukiwapata watu ambao ni vijana wako sekondari, mimi nimecheza Pazi, nimeingia Pazi niko form 3.
From 3 wewe.
Nadhani 97. Form 3 nimeingia Pazi tayari. Lakini kumkuta form 3 yuko Pazi, nimeona mchezaji mmoja JKT yule dogo yuko sekondari. Angalau ndo mmoja mmoja.
Yeah.
Malwa.
Malwa eh. Lakini tumepotea hapo, yani kwa sababu basketball ichezwe sana shule msingi na sekondari, hatuki kipaumbele, tunataka mtu akishamaliza anajua ndio tumpe nafasi.
Kwa Mpoki hapo mna mkakati mkubwa sana ambao mnatakiwa muufanye, wanasema kama ni mjadala wa kimkoa katika kuweza kuangalia hilo hasa kwa stakeholders, timu hizi, lakini pia kwa taasisi hizi ambazo tumezizungumzia. Lakini tukitoka katika swala hilo, Brito, tumeiangalia fainali. Wewe ulikuwa huko mlangoni, huko ndani, huko wapi, si ndio? Waliokuwa wanaingia unaongea nao, waliokuwa wanatoka wanaingia nao. Fainali hii msisimko wake ulikuwa wapi? Nini kilikuwa kinaleta msisimko? Nini kilikuwa kinawafanya watu waje kila siku bila kuchoka kuja kuangalia zile game?
Unajua watu wanapenda basketball. Kwanza hilo. Watu wanapenda basketball na wanajua kabisa sasa hizi kuna revolution fulani kwenye uongozi uliopo sasa hizi.
Yeah.
Licha ya hivyo, ndugu zetu hawa wageni wameleta msisimko wa hali ya juu sana. Hawa raia wa nje wameongeza msisimko. Ile Pazi iliyocheza mwaka huu, mwaka jana ilikuwa tofauti. Ukonga mwaka jana na mwaka huu tofauti. Kwa hiyo kuna ile consistency performance inaonekana. Inaonekana kwamba hii timu inapita katika hatua fulani mpaka kufika hatua fulani. Kwa hiyo watu wanafuatilia. Unajua sasa hivi nimegundua kwamba watu wanafuatilia. Afu ukiangalia wengi walioingia uwanjani sio sura zile zile. Sio sura zile zile, sura mpya kila siku. Leo unakuta huyu kaingia, huyu mwingine, huyu mwingine, na mwingine hajui kabisa basketball. Ambia hii mchezo unachezaje? Leo nimeingia lakini naona mchezo mzuri. Kesho anakuja na familia. Kwa hiyo tunaongeza washabiki wetu wa basketball kwa sababu ya ule msisimuko wa mchezo umeongezeka. Na wachezaji wanajitambua sasa hivi kwamba nilipe nini sasa kwa hii hadhara iliyokuja kuniangalia. Ndio maana games zinakuwa tense kuanzia game 1 hadi game 3.
Mpaka 3. Mpoki, katika watu waliokuwa wakipiga simu siku ya fainali ni watu ambao walipotea labda, na wengi walikuwa ni mashabiki wa Pazi. Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya 4, alikuwa ni mmoja wapo, akiwa na kabla hajaenda safari yake ya Marekani alisema anahakikisha anaangalia mchezo, na alikuwa na familia yake akiwemo naibu waziri wa ardhi Ridhiwani Kikwete. Wengi walikuwa wamekaa hapo. Lakini pia moja mabadiliko ambayo yameonekana katika mafanikio ya Pazi msimu huu ni mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa, ambaye amekuwa akipigana bega kwa bega katika kuleta kuhakikisha kwamba timu yake aliyoichezea inafanya vyema. Platform hizi bidii mnazitumiaje? Watu wakubwa na akiwemo mkuu wa majeshi. Yeye alikuwa kila siku kila gemu inayochezwa lazima Jenerali Mkunda lazima.
Afande Brigadier Gwaya, Afande Gwaya,
Mkurugenzi pia huyu wa michezo BAMATA, Jenerali Gwaya, lakini pia Mkelemi yeye ndio mpaka saa 8 za usiku anatuma.
Mkelemi, Afande Mkelemi, anaangalia
Sasa hii ni namba tu ambayo tumeiangalia kwa wakati tofauti. Bado wale ambao labda hawakuwa na mawasiliano moja kwa moja lakini wako kwenye kikapu. Platform hizi watu wenye nafasi katika nchi hii wanaangalia kikapu, na hasa ambacho kimechezwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Wake up call ya kikapu imerudi. Nini sasa nyinyi mnaitumia platform hii ambayo imekuja, wanasema kama ni embe mliokota katika mkorosho?
Asante sana Patrick, na actually kuna mambo mengine ambayo Patrick sasa hivi unanifahamisha tulikuwa tuyajui, labda tunajua kwa uchache wetu, lakini watu wa habari mnayapata. Nirejee tu kabla sijaja kwenye swali lako, nirejee pia kwenye hoja ya swali ambalo ulimuuliza Brito hapa, swala la msisimko. Niseme tu wazi, ligi hii imekuwa na msisimko msimu uliopita na huu. Moja sababu kubwa ni Azam kufanya live coverage ya hii michezo, inawafikia watu wengi sana, imetusaidia sana kuamsha hamasa za watu mitaani na waje kuja kuangalia ule mchezo.
sana sana.
The fact kwamba unacheza, mama hawezi kuja kuangalia mechi huko uwanjani, inakupa hata moyo uje kufanya mazoezi, uje umuonyeshe mzazi wako, ndugu yako kitu ambacho unafanya pale uwanjani. Lakini sisi vijana tunajua na kutambiana kwa mtaani, mimi ni bora na vitu kama hivyo, inaleta msisimko. Kuna watu vile vibanda ambavyo tulikuwa tumezoea kuona wanaweka mpira miguu au jugu sio nini, wanaandika kabisa mechi leo vijana versus Mabibo Bullets au vijana, wanaandika kabisa njoo mechi saa ngapi.
Vibanda umisa,
Kwa hiyo imesaidia sana Azam kuleta msisimko, lakini fainali hii ya kipekee imeleta pia msisimko. The fact kwamba ameingia Pazi, sisemei kwa sababu nilikuwa huko zamani, lakini Pazi ni timu kubwa, haina ubishi, hakuna timu ambayo inafikia level za Pazi kwa ukubwa.
Sema tu kwamba Pazi ndo Dar es Salaam wenyewe. Ukisema Pazi ni Dar es Salaam.
Ya hilo
Samahani Brito kwa kusema.
Hata JKT, ABC nazo ni kubwa.
nitalifanyia uchunguzi. Na ni mara ya kwanza kwa saizi karibu misimu 10 kutokuwa na finalist ambaye ni mwanajeshi. Kwa hiyo ameingia Ukonga ambayo ni timu mpya, timu ambayo haina hata miaka 5. Sidhani kama ina miaka 5 Ukonga. Lakini wameingia finali na wameingia na Pazi ambayo ni timu kubwa sana. Pazi ina mashabiki wengi kuliko timu yote hapa Tanzania nadhani, kuliko timu yote. Na ndio maana umeona watu wengi wamekuja, wanaokuja kuangalia mashindano ya Pazi ni wazee wazee, watu wa umri, sababu ni timu yao miaka yote. Kwa hiyo Pazi kuingia finali imeleta msisimko mkubwa sana sana. Na watu wanataka kuona Pazi ile ambayo ilikuwa miaka yote ikoje sasa. Swala la hawa waheshimiwa kushiriki kwa njia moja au nyingine, niseme tu wazi, ukiangalia hao wote unaosema, aidha atakuwa wote unaosema kama sio Pazi ABC au Wakongo ambao umewataja.
Sio Pazi na ABC tu.
Yeah, kama sio Pazi ABC.
ABC, JKT au JKT.
Hata jekile kama sio Pazi ni ABC. Miaka hiyo ilikuwa ni Pazi na ABC.
Wote ni Pazi.
You see, eh? Hao wote ambao unawasema. Na kikweli
Wako ambao pia wako pale Jeshi la Wananchi lakini ni Pazi.
ya kabisa, kabisa. Sababu Mheshimiwa Jakaya ni kanali yule mstaafu, lakini ni Pazi moyoni.
Ni Pazi huo, yani piga huwa garagaza.
Kabisa, Pazi, lakini ni kanali mstaafu, lakini ni Pazi. Sasa kikweli sisi kama Bidii tumejipanga na tunaendelea kujipanga kuhusu kutumia nafasi ya waheshimiwa kuangalia michezo yetu, kuja kutusaidia, kwa sababu niseme tu kama nilivyosema hapo awali, sisi kama Bidii ni viongozi, lakini hatuna kila kitu, hatuwezi kufanya kila kitu. Tunahitaji sana miongozo, tunahitaji sana msaada na push kutoka kwa wenzetu kama hawa viongozi ambao wanapenda michezo, ambao mchezo huu kama saizi wameanza kufuatilia, maana kuna wakati ulipotea na wenyewe wakapotea. Sasa wameanza kuja. Tunahitaji sana kutumia nafasi hii kwa kutusaidia kusogeza mbele mchezo wetu. Mmoja, tumeandaa taratibu Jumamosi hii Mungu akijalia tarehe 17, na taarifa zinatoka leo rasmi, vilabu tayari navyo.
Ndio.
Tutawaalika viongozi mbalimbali kuja kuhudhuria awarding ceremony ya washindi wa RBA. Tutafanyia pale viwanja vya Don Bosco pale, tutafanya setup nzuri tu stage na kuwagawia zawadi wa wachezaji, na tunategemea pia kuwaalika waheshimiwa mbalimbali, mmoja wapo waziri wa michezo ndugu yetu Mchengerwa aje kuhudhuria hii event, na mtoto wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete Rizwan ni mmoja wa mdau mkubwa sana wa kikapu, naye tuliongea naye kumbuka mara mwisho mimi na wewe, na angetamani kuwepo, na mimi tutamwalika pia aweze kuhudhuria haya matukio. Tunaye mheshimiwa mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba, na nadhani mwongea naye akipata nafasi anapenda kuja kuhudhuria kushiriki katika basketball. Lakini pia hawa viongozi wa jeshi tunatamani sana mabrigadia hawa na wengine ambao umewataja Patrick, tutawafikia kuwaomba pia, sio tu kuishia kuangalia.
Gwaya, Afande Gwaya.
Unajua jeshi wanaweza kufanya mambo mengi sana wakipata nafasi. Sisi kama chama Nikwambie Patrick, tunakwama sana na mamlaka zinisikie sasa hizi, tunakwama sana kwenye eneo la kujengea uwanja. Yaani tukipewa eneo la kujengea uwanja, watu wanaweza kutusupport. Wapo kabisa makampuni, hata jeshi wanaweza kutusupport kwa kutoa nguvu kazi na watu wataalam. Lakini tatizo ni hizi mamlaka ambazo zinatoa viwanja kwamba jengeni uwanja wa basketball hapa. Hiyo ndio imekuwa changamoto.
Na najibu umelipata kwa sababu naibu waziri wa ardhi tayari wamwalika, lakini pia nikukumbushe tu labda mimi kidogo nimepiga umri kidogo kuliko nyinyi.
Ya.
Waziri wa ardhi Angelina Mabula, yeye alikuwa ni basketballer, tena basketballer mzuri sana akicheza na kina Eva Masanja wakati ule akitokea Mwanza, enzi hizo
Oh.
Na unaona hate ile sio mchezo.
akiwa amefundishwa na mzee Saleh Zonga. Kwa hiyo Angelina Mabula, waziri wa ardhi, kama ulikuwa hujalijua basi mimi na pia nakudokeza. Kama mwalika naibu waziri, mwalike na waziri
Asante sana,
Na waziri sawa sawa.
ambaye sasa wanahusika na ardhi katika.
umetuongezea katika nani kabla letu la watu bwana. Asante sana. Sawa sawa.
Hata
Sasa Mpoki, hizo zawadi ambazo hapo ndo patamu hapo. Mimi nayo kwa sababu miaka 22 tunaanza. Namaanisha kwamba mnataka kufanya ceremony kwa ajili ya kuweza kuwapa zawadi
Washindi.
washindi, lakini labda na wale individual ambao wamefanya katika maeneo fulani. Na tukitoa zawadi hapo na maana tunaenda katika kitu kingine. Sasa nianze na mkurugenzi wako wa makocha. Dream Team haijawahi kufeli. Dream Team haijawahi kufeli.
kabisa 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 kabisa.
Imefeli kutokana na sababu zilizokuwa sababishi mara nyingi inapokwenda.
Sahihi.
Lakini katika ligi ambayo naamini na wachezaji wengi na mvuto ni Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Najua mna changamoto kubwa sana na nasubiri kwa hamu hiyo siku nitakayotajua Dream Team imekwenda vipi. Lakini unajisikia vipi au unaona vipi mchezaji labda ambaye ameshindwa compete? Mimi na Mpoki ninacheza position moja. Lakini mimi nimekuwa better na kuitwa katika Dream Team Dar es Salaam hiyo, lakini Mpoki anaondoka kwenda kuchezea Mbeya wakati ligi kachezea Dar es Salaam. Wewe mnaona kwamba kwa kikapu cha Tanzania tunajenga au tunabomoa?
Yeah. Hapo tunakuwa tunabomoa kwa kikapu cha Tanzania kwa sababu Dream Team au timu ya mkoa inachaguliwa kupitia ligi ya mkoa husika. Yeah. Nadhani hata TBF wanajua hilo. Haiwezekani mchezaji amecheza ligi ya Dar es Salaam halafu akachezea Arusha. Atachezea Arusha tu kwa makubaliano na mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi tunawatumia hawa hawana nafasi, ili mashindano ya Taifa Cup yawe na msisimko, huyu tunamruhusu acheze Arusha, lakini baada ya sisi
Kuridhia.
kuridhia, kwa sababu yuko kwenye himaya yetu sisi mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nadhani hilo swala TBF wataliangalia kwa umakini zaidi.
Na Mpoki unaingia kwenye vikao vya TBF kama
Na
Ndio.
katibu mkuu.
Ndio.
Ili swala tumeanza kulizungumza miaka mingi iliyopita kwamba inakuwaje mchezaji anatoka mkoa mmoja anakosa nafasi ya kwenda Taifa Cup anaenda kuchezea mkoa mwingine. Nafasi ya wale watu wa mikoa mingine ambao wamecheza ligi kwa msimu mzima inapotea vipi? Na nadhani tunaenda sasa katika michuano hiyo ambayo itakuwepo ya Taifa Cup, lakini na NBL ambapo inahusisha vilabu vya mikoa.
Ya, ni kweli kabisa, ni changamoto kubwa na kikweli niseme tu tunakosa pa kusimamia kwa sababu hakuna mwongozo, hakuna sheria. Unajua tungekuwa na taratibu na sheria tungeondoa mambo yote ya lawama. Mimi nadhani mwarobaini upo na unakuja, mtu akishiriki ligi ya Dar es Salaam, klabu na wachezaji wako wote ni kama wawe ni kama wako chini ya sheria au kanuni ambayo itatuongoza sisi Dar es Salaam Basketball. Nikupe tu mfano, kuna wachezaji viongozi kabisa wanasema wazi kwamba tumewatoa mkoani kwetu waje kucheza Dar es Salaam, kuna competition ili wapate competition ya maana, ili itafika Taifa Cup wachezee mikoa yetu. Nimesema viongozi ambao wanasema na wanaacha kusema kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatuongoza. Kumbana saizi mtu ni shida kwa kuwa hakuna mwongozo.
Hamna kanuni hiyo hapa katika
Hamna kanuni. Niseme kitu kimoja Patrick, mimi binafsi naweza nikasema ni muumini wa kuona mtu anapata kitu kutokana na kipaji chake binafsi. Na ndio maana nilisimamia sana swala la viingilio ili angalau kile kiingilio 60% ende kwenye vilabu waweze kuwapa hata hiyo kitu.
token ndogo.
Asije tu mtu kucheza pale mnakaa na hamna kitu ambacho anapata. Kwa hiyo katika hili mimi kidogo na mtazamo pia ambao uko tofauti na natamani watu wacheze, lakini Kama mimi katika maisha yangu na kipaji changu hichi kitanisababishia nilipe kodi au nilipe ada, Mbeya wanaweza kunisaidia. Mimi kwa kweli nilikuwa na mtazamo tofauti kwamba tujipange jinsi sisi Dar es Salaam, sio tu kwa Dar es Salaam, tuwape maslahi yao. Tutafute njia ambayo tutatimiza haja zao, sio kumshikilia tu mtu ambaye anakwenda kule hujampa hicho kitu, anaweza kama kuko nani kuku.
Haja zao.
Na yule wa Mbeya sasa inakuwaje ambaye kacheza ligi ile na anahitaji platform kama hiyo aonekane, na nafasi yake inachukuliwa na mtu ambaye ametoka huku kuja kulipwa kuja kuchezewa mkoa?
Ya, uko sahihi kweli, unambania yule, lakini
Yaani kwamba tunataka kuinua level ya basketball. Yupo yule aliyecheza Mbeya, yupo aliyecheza Arusha, yupo aliyecheza Tanga, na ndio amesababisha timu iweze kufikia pale kuja katika mashindano. Lakini anatoka aliyetoka huku ambaye amekuwa failure, anaonekana kwamba ana ziada ya kwenda kusaidia pale, lakini huyu atakuwa lini wakati nafasi yake imechukuliwa?
Uko sahihi kabisa, na ndio hapo tunakuja swala la tuwe na kanuni ambazo zina, kwa mfano vile ambavyo tunafanya Dar es Salaam kwamba kumtoa mchezaji wa nje wa kimataifa mwisho wa tatu, the same hiyo kwenye hizo kanuni.
Yeah.
TBF wa regulate, watu watoe mwongozo kwenye Taifa Cup sababu ni ya kwao, kwamba mkoa wote unaruhusiwa kumchukua mchezaji wote nje ya mkoa wake mwisho wa tatu au mwisho wa wawili, the rest wao kwenye ligi yenu.
Watatu.
Ni kanuni tu. Tukiweka kanuni tutakuwa hatuna ya mambo. Lakini pia chama husika cha mkoa fulani mpaka kitapochagua selection yake ndio wanaobaki wanaweza kwenda mkoa mwingine. Kabisa. Hiyo itatusaidia sana kuliko hizi iko tu vurugu vurugu, ndio maana tunapata shida zote hizi. Huyu ameenda, tutawalaumu tu bure wachezaji, tutawalaumu sana, lakini wote hawa wanacheza, lakini pia wana matamanio yao, wana majukumu ambayo yako mbele yao, lazima watimize. Nani ambaye atakubali kwenda timu fulani akati kuna hela, akati kujiandikia utaratibu ambao unanibana?
Hii dialogue tutakuja kuirudisha siku nyingine sana, lakini ni kushukuru Mpoki pamoja na Brighton kuweza kufika hapa, na niseme kwamba hongera sana personal, na sisi Azam TV tunashukuru sana kwa kile ambacho mmeweza kukifanya, ushirikiano, message kila siku, na wewe ni bingwa sana HR wa kutuma message kila wakati, kupiga simu.
Ya, ni dialogue ndefu kidogo ya.
Kwa kweli mmetufurahisha. Tunachosubiri sasa ni kuona mafanikio ya Dar es Salaam katika taifa, hasa pale mnapoenda katika michuano ya NBL, na najua baadaye mtaingia katika Taifa Cup. Nikushukuru sana Mpoki na Brighton Safari kwa kuweza kuwa sehemu ya kipindi kwa siku ya leo.
Nashukuru sana Patrick, asante sana kwa kipindi chako hichi na Azam kwa ujumla media kwa support ambayo mmetupa kila siku. Wana Dar es Salaam tunawaambia sisi tuko hapa na vilabu wote viongozi kwa ajili ya kuwahudumia na kutumikia chama hichi na mchezo wetu. Tushirikiane ili tuweze kusogeza mbele.
Sawa sawa.
Na Azam kwa kweli imetupa platform kubwa sana, tunawashukuru sana, muendelee kutuinua siku hadi siku. Asante sana.
Asante sana. Naam, hiyo ni Wednesday Night Live ikiwa inakamilika namna hiyo, nikiwa leo hii basi wageni wangu maalum walikuwa ni katibu wa BD Basketball Dar es Salaam Mpoki Mwakipake, pamoja naye mkurugenzi wa makocha Brito Safari, na imekuwa ni raha kidogo kuwa katika kipindi hiki na watu hao wawili. Brito alikuwa anakuja kutukaba na ile sheria ya ua ua, na Mpoki nilikuwa nacheza naye nikiwa pia tunafundishana ndani ya uwanja. Shukrani sana, tukutane wiki ijayo.